Mkurugenzi alipe, na ilikuwa specific alipe kwa kutumia mapato ya ndani.
Kwa hiyo barua ilielekeza alipe kutoka mapato ya ndani.
Ndio. Mapato ya ndani.
Wakati unatubishia ulikuwa na barua gani?
Wakati nakubishia sikuwa narejea barua ili mwalimu
Ulikuwa unarejea tafasiri ipi?
Ni muda mrefu.
Wewe ni mfanyakazi wa serikali?
Ni mtumishi wa serikali.
Sasa serikali sinaishi kwa barua.
Ndio.
Nasema government works by paper. Wewe ulikuwa unasoma barua ipi?
Sikuwa na kumbukumbu ya barua, lakini
Kwa mfano tungeamua wewe usiende kufukua lile faili, tungejua kama wewe uko sahihi au Mwalimu Beatrice yuko sahihi.
Kwenye hoja yako ya msingi ilikuwa ni kwamba ni kweli mkurugenzi aliandikiwa barua ya kulipa, lakini alipe kwa mtindo upi?
Swali ni kwamba Mwalimu Beatrice amesema barua imeelekeza mlipe kwa mapato ya ndani, na wewe umesema mmepeleka barua hazina, kwa kuwa mshahara huo ulikuwa unarudi hazina, kwa nyinyi hamna pesa ya kulipa, mnataka ule mshahara wa hazina urudi ndio uje mlipe. Mwalimu anasema ana barua ya katibu mkuu kiongozi akielekeza alipwe na halmashauri kwa mapato yake ya ndani. Maana yake barua ya katibu mkuu kiongozi imekuja lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niipate nakala ambayo nimempa rasmi.
Sasa wewe,
Mimi sina nakala.
Haki ya Mungu wa rais, kuna nini huku kwetu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barua ya katibu mkuu utumishi.
Chukua barua rudi pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barua ya katibu mkuu utumishi ya mwezi Februari mwaka 2021.
Kwa hiyo maelekezo ya katibu mkuu ni tangu 2021.
Ndio.
Leo ni 2024.
Ndio.
Miaka mingapi imepita?
Miaka mitatu.
Kwa hiyo miaka hii mitatu hiyo barua mnayo, na akija Mwalimu Beatrice mnamwambia mmeandika barua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niruhusu, kuna maelezo mengi kwenye hoja hii. Nipe dakika 3 nitoe ufafanuzi.
Asa hizo dakika.
Kwa sababu si kwamba tuchukue hatua.
Ngoja.
Hoja ya Mwalimu Beatrice ilikuwa
Ngoja basi kwanza.
Ndio.
Mbona kama unapambana wakati umeshatudanganya?
Hapana.
Kwanza tuombe radhi kwa kutudanganya.
Ndio.
Lakini pia tuombe radhi kwa kutokuwa na uwezo wa kumudu majukumu yako. Wajua huko kuna watu wanaambizana, wanasema bana fulani anazalilisha watumishi. Sasa nauliza swali hapa, mimi namzalilisha au anajizalilisha? Tumekupa nafasi na wewe ndio bosi wa utumishi wa jiji. Maelekezo ya katibu mkuu kiongozi, maelekezo ya katibu mkuu wa utumishi kwa maandishi mnayo. Haya, unatuambia hapa mbele ya watu kwamba tumeandika barua kupeleka hazina. Hazina ndio walikuwa wanachukua mshahara wake kwa sababu alifungiwa. Lakini kiongozi mkubwa kama yule wa utumishi, kwa hiyo hana hizo taarifa na utaratibu ulivyo. Sasa swali linakuja, pesa yake mnamlipa lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niruhusu niongee kidogo niseme tunamlipa lini. Mtumishi huyu alikuwa na madai ambayo yameenda hazina ya milioni 6. Lakini pia kuna maamuzi ya mwisho ya mahakama ya shilingi milioni 41.
Unajua Mwalimu Beatrice, ngoja, mimi kwa taarifa nilizonazo alishawahi kucheza karate kwenye uhusiano wake. Kwa hiyo ukijichanganya hapo, usije unifanya nikaingia kwenye kesi ya kuamua ugomvi tena.
Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naomba nipe Nipe muda nikupe maelezo uweze kuipata hoja vizuri ya Mwalimu Beatrice.
Mimi hapa jamani, wananchi hawa wameshachoka. Wewe piga mahesabu. Mwalimu Beatrice ana miaka mingapi anahangaikia haki yake? Mara anashushwa daraja, mara anasimamishwa mshahara, mara anafukuzwa kazi, mara kila siku mnatoa maelezo. Mimi nataka majibu. Lini analipwa pesa yake?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli naomba niahidi kwa niaba ya mkurugenzi, tutaweka kwenye makisio yetu ya 24 25 tulipe sehemu ya madai yake ya milioni 41 ambayo Mahakama Kuu imeamua.
Aya, ngoja.
Yeah.
Unayeongea naye hapa ni mtoto wa mjini.
Ndio. Ndio.
Alizaliwa kijijini, lakini ndani ya tumbo la mama yake alikuwa na Roho Mtakatifu. Anaijua utaratibu wote. Blaza, bajeti 2024 25 ishapita.
Najua utaratibu wa kibajeti kuanzia mwanzo wanaanzaje kutengeneza bajeti, na mwaka huu mwezi wa 4 nilikuwa Dodoma tarehe 17, bajeti ya Wizara ya TAMISEMI imeshapita. Wanataka kumdanganya nani hapa kwenye kadamnasi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitoe ufafanuzi. Ni kweli bajeti ya TAMISEMI imekwisha pita, lakini bado faili la
Alafu unajua procedure ya allocation inafanyika baada ya muda gani?
Reallocation inafanyika kila baada ya miezi 6.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Mwalimu Beatrice asubiri bajeti ya 2024/25 inayoanza tarehe 1 mwezi wa 7, akae miezi 6, afu ndio mallocate hela ya kumlipa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio maana nimesema tunaweza kufanya adjustment kwenye bajeti yetu ya 24/25 ambayo bado faili lile la hazina liko kwetu. Faili la TAMISEMI halijarudi bado. Ninachozungumza na uhakika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sasa ndio maana jamani mlioko huko muone hii kazi ilivyo na changamoto, hasa kazi ya kusimamia haki za. Mimi nasemaga hivi, okay, ngoja nibadilishe swali. Fikiria wewe ndio ungekuwa Mwalimu Beatrice. Unajua ili utende haki lazima uvae kiatu cha mwenzako. Fikiria wewe ndio Mwalimu Beatrice. Kaeleza hapa mikasa yote aliyoipitia, vikao vyote alivyovifanya. Kwa mfano, mngekuja hapa mkasema sisi tulishamlipa milioni 40 ngapi? 40 ngapi msema?
41 milioni 41 080.
Aya, sisi tumeshamlipa milioni 41 kutokana na kesi iliyoamliwa, let's say CMA. Madai yaliyobaki haya ni madai ambayo tunaendelea na mjadala nayo. Hapo watu wangeona nia yenu njema ya kwamba angalau kuna sehemu mmefanya nini? Lakini sasa hata yale ambayo mnayasema hamyafanyii. Hapo kwa tupiga Kiswahili ya kwamba mmepeleka hazina.
Tumepeleka hazina madai yake ya milioni 6. Haya mengine ya 41 tunaendelea nayo.
Sina milioni 6.
Milioni 8 amini, sio milioni 6. Kuna mishahara yake ya milioni 8, lakini tulivyopelekana mahakamani tumefikia makubaliano ya kulipa milioni 41.1 ambayo nakala zake rasi anazo.
Hapana. Mheshimiwa, sio kweli, anadanganya kadamnasi. Nayo hapa maombi na hukumu na kila kitu ilivyoandikwa. Anasema uongo. Na samani Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa jiji.
Jamani, hii sio pombe, ni kinywaji tu kama vinywaji vingine. Nikinywa pombe hapa na cheo napoteza. Kinywaji tu hiki cha vitamini C na zinki. Angalau nipate nguvu za kuendelea kuwatumikia vyema. Sasa mwalimu, nikwambie jambo moja.
Mheshimiwa, naomba niongee hichi kitu kidogo hapa.
Ngoja nikwambie mwalimu kitu kimoja.
Ndio.
Hapa tulipo sisi upande wetu tumeshachemka. Yaani upande wa watendaji wangu kuna mambo hayajakaa sawa. Tumekubaliana rasi hapa, jambo lako linashughulikiwa kwenye ofisi yetu. Amekusikiliza na anajua changamoto iliyopo. Mambo mawili ambayo ndugu yangu yanamchanganya, na nimeambiwa ni mgeni, si ndio?
Ni mgeni, of course na miezi 6 sasa, sio mgeni, na hoja ya Mwalimu Beatrice na idea nayo vizuri tu.
Kumbe natafuta namna ya kukutoa lakini unataka kuzama tu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema hivyo kwa sababu maalum.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba ni
Mimi najua mkuu wa mkoa wakiondoka hapa wanaenda kunipiga. Maana hawa tulishafanya kikao na maafisa utumishi, wanasheria, sio tu wa hapa mkoani, mpaka Ikulu, na bado tukawekea mpaka deed of settlement hii hapa, ambayo hii amount ndio iliyoamuliwa kwenye hukumu, lakini bado wanang'ang'ania milioni 41. Hiyo milioni 41 wanaenda kunipiga. CEO, hata hukumu iko hapo, tuisome.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba ni
Hapa amesema ni sehemu, sio sehemu. Wameandika mpaka barua ambazo wao kwa namna yao kutengeneza mafaili kuwaambia wale kwamba sisi tumekubaliana. Mimi sijakubaliana nao.
Kwanza